Kuwa anaweza kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kwenye ligi yetu. Anaweza kuwa kweli ni mchezaji wa kawaida, lakini ukimlinganisha na aina ya quality zilizopo kwenye ligi kuu Tanzania bara, hasa kwenye hizi timu za madaraja ya kati, ni bonge la mchezaji. Anaweza aka struggle maybe tutakapoenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kule unaenda kukutana na watu haswa, unaenda kukutana na MVPs wa mashindano, I mean wa mataifa almost yote ya Afrika. So ni sehemu ambayo kidogo kuna upgrade, lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara no doubt, sina shida na kiwango chake, atakuja kufanya kile ambacho Young Africans kilichowafanya wamfuate na kumleta. Ni mchezaji mzuri ambaye ataenda kwa upgrade eneo ambalo alikuwa anacheza Aziz Ki, na kitu kizuri zaidi, na yeye anatumia mguu wa kushoto, anacheza namba 10 as ilivyokuwa kwa Aziz Ki, anaweza katokea wide sometimes kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Kwa hiyo siwezi kusema ni perfect replacement kwa Aziz Ki, lakini kuna namna ambavyo Yanga wamempata Aziz Ki haraka, kwa sababu na yeye tutahitaji kumpa muda kama tulivyompa Aziz Ki. Aziz Ki msimu wake wa kwanza amecheza, watu walikuwa nadhani kwamba anaweza akakatwa kwenye dirisha la usajili, lakini akasurvive, ile imebaki story. So kwa Celestin Ecua, kwa namna ambavyo nimevyomtazama, ni mchezaji mzuri sana kwenye eneo la 18, ana jicho la goli, ni aina ya mchezaji ambaye anakuofa vitu viwili. Kwanza ana speed, ana uwezo mzuri wa kupiga mashuti, anafanya scanning kama mshambuliaji, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutembea na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuofa vingi kwenye kikosi cha Young Africans kama mazingira yatamkubali kwa haraka na kama hatokumbana na injuries, kwa sababu mpira wa miguu unaweza kuwa bora sana huko ulikotoka, lakini ukimove kwenda sehemu nyingine ukakutana na factors ambazo zinaweza zikakufanya usiweze kutoa kile ambacho umekuwa ukikitoa. So anahitaji kuwa fit, anahitaji kuadapt mazingira ya Tanzania kwa haraka, na kizuri zaidi anakutana na watu ambao ni raia pia wa Ivory Coast. Kwa hiyo anaweza asikumbane na mazingira magumu sana nje ya uwanja, akaweza kudeliver kile ambacho Young Africans kimewafanya wamwende na kumsajili.
Ni mchezaji ambaye amejitambulisha yeye mwenyewe, tunaweza tukasema hivyo. Wewe ukiangalia moja kwa moja, anawezekana amesajiliwa kama replacement ya Aziz Ki. Unaona Yanga kwa mahitaji yao ya msimu ni mchezaji sahihi au ni mchezaji sahihi kwa mahitaji ya ligi kuu?
Ninaweza kusema ni mahitaji sahihi kwa wachezaji wa ligi kuu kwa sababu moja. Mchezaji ambaye ni top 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 quality kwenye bara la Afrika, top quality kwenye bara la Afrika haji Tanzania.
Kwa nini?
Ni ligi ya tano kwa ubora, investment ndio bado tunajitafuta. Ni ligi ambayo ina giants wawili, Simba na Yanga. Sorry to say this, tuna ligi dhaifu.
Lakini Azam na Singi,
Huu ndio ukweli ambao tunapaswa kuukubali. Kwa hiyo mchezaji ambaye ni top, yani mpaka Yanga wanamuona, Al Ahly wameshamuona ujue, Zamalek wameshamuona, Pyramid wameshamuona, Wydad wameshamuona, Al Hilal ya Sudani imeshamuona.
lakini Lusamwa, ukiangalia hata wachezaji ambao wanasajiliwa kutokea mataifa haya unayosema kwamba Al Ahly hawajawaona na timu zingine kubwa barani Afrika. Alikuja Fiston Kalala Mayele, huyu huyu alizuka na mpaka sasa hivi Al Ahly, Mamelodi wote wanamtolea macho kama mchezaji ambaye wanamhitaji. Ni jicho la skauti au ni moja kwa moja ni hana uwezo ndio maana anakuja Tanzania?
Kuna kitu kimoja ambacho tunapaswa kuelewa, Mayele alivyoondoka sivyo alivyokuja. Yaani huu ndio ukweli ambao kila mtu anapaswa kuukubali. Mayele alivyokuja Tanzania sivyo alivyoondoka Tanzania. Mayele alikuja mchezaji wa kawaida, very normal player, mchezaji ambaye alikuwa second kwa Makambo, ambaye wengi tulikuwa tunamfahamu Makambo kwa sababu tayari alikuwa ashacheza kwenye ligi ya Tanzania. Hata kwenye kupewa nafasi kwenye kikosi cha Young Africans alikuwa anapewa kwanza Makambo, mpaka alipo prove failure ndipo akapewa nani? Mayele. Efforts za Mayele, washauri wa Fiston Mayele Na ambition za Mayele ndizo zimemfanya Mayele kuwa huyu ambaye ameondoka Young Africans. Kila mwana Yanga hakutamani aondoke, lakini wakati anatokea Kongo anakuja hapa alikuwa mchezaji wa kawaida ambaye kama ingewezekana akapewa mechi 4 5 then akaondoka, hakuna mtu angedoubt juu ya uondokaji wake, lakini alijitafuta akajipata akawa bora. Kwa hiyo ubora ambao anatamba nao Mayele ameupata akiwa ndani ya Young Africans. Ukubwa wa jina lake ameupata akiwa ndani ya Young Africans. So tunaweza tukasema huyu Celestin Ecua anaweza akaja Tanzania akiwa mdogo hivi hivi alivyo, na yeye akajipata akaondoka. The same applies kwa Aziz Ki.
Tumalize utata. Ecua Celestin ni mchezaji moja kwa moja sahihi kwa Yanga au sio sahihi?
No, siwezi kufanya haraka sana kusema ni mchezaji sahihi kwa Young Africans au sio sahihi kwa Young Africans mpaka nitakapomwona akicheza amevaa beji ya Young Africans.